Nawaelewa sana hoja zenu na sio nyie tu, nafikiri kwa mashabiki wengi sana wa mpira wa miguu duniani, na hii sio tu watu wakahisi sio wa Tanzania sijui, hii ni duniani.
Ndio.
Mashabiki wengi wa mpira wa miguu ndo tuna hiyo kasumba, nimejiweka mimi umo umo ndani kwamba timu ni lazima watu wanafikiria kuwa nzuri wanavyohitaji, basi ni kuboresha kwa kusajili, na watu hawaamini kuboresha kwenye coaching, yani wanaamini kuboresha kwenye kusajili. Simba imecheza mechi ngapi kwenye ligi?
Ya, mpaka sasa mechi 8.
Chukua mechi mbili za Champions League na mbili za shirikisho, si ndio? Kwa mechi kama ngapi? 12.
Ndio.
Katika mechi 12 tayari kuna reaction ya kusajili wachezaji wapya.
Ndio.
Amazing. Mechi 12 tu tayari zinawafikirisha watu kusajili wachezaji, lakini haiwafikirishi watu kusema Pablo apewe time ya kucoach kile kikosi. Wachezaji wengi wa Simba wamekuwa in and out, injuries, suspension, wengine viwango vimedrop, lakini kuna kundi la wachezaji wengi pale. Je, kocha amepata nafasi ya kukochi wale wachezaji na kujua nini anachokihitaji kutoka pale?
Ndio.
Inataka tujiaminishe kwamba wachezaji wengi waliokuwa pale ni wachezaji ambao ni wabovu. La hasha. Nilimsikia hata Boni anachokisema kwamba Simba wanahitaji pocha. Nafikiri katika misimu miwili au mitatu Tanzania kumekuwa na pocha hodari zaidi ya Kagere.
Hapana.
Wanahitaji striker mpya. Tunajua Mugalu anapona lini au lini anaanza kucheza. Msimu uliopita alikuwa na ratio nzuri sana ya idadi ya mechi na magoli aliyofunga.
Ndio.
Amecheza mechi chache na magoli ukiangalia idadi ilikuwa ni kubwa mno. Bado huyo mtu ambaye
Mabao 15 kwenye ligi kuu.
bado hajarudi pia uwanjani, ukiacha ile mechi nafikiri ya mwisho ilikuwa na Dodoma Jiji kama sikosei.
Ya, ndio ameumia.
Yeah. Kumekuwa na injury ya Tadeo Lwanga. Nafikiri naye mechi yake ya mwisho kasikosei ilikuwa na Jwaneng, kitu kama hicho.
Ya, ndio.
Naye bado hajarejea kikosini.
Ya.
Kuna kipindi watu kama walimsahau Mkude, nafikiri hiyo ndio ishara tosha. Baada ya kurejea kikosini unaona nini ambacho anaweza kukifanya.
Ndio.
Kuna watu ni kama vile tayari walishafunga ukurasa wa side, wa Kanute baada alivyoperform kwenye dabi, kila mtu okay, kumbe kuna mchezaji humu ndani.
Ndio.
Nafikiri hizo ndo reaction ambazo zinatoka. Yaani Inonga mechi yake ya kwanza watu kama walikuwa ebu sasa hivi wanavyoona hawezi kukaa nje. Joash Onyango wa kwanza ligi vizuri. Alikuwa kama hivi anakutwa, ni yuko rust, yani hayuko sawa. Baada ya mechi mbili tatu hivi kucheza mfululizo unaona nini ambacho anaweza akakifanya. Kwa hiyo unaweza ukaanza kufikiria kwenda tena sokoni. Unakwenda sokoni kwa ajili ya mechi 12. I don't know. Mechi 12 mtu tena unarudi sokoni na wakati umetoka tena kusajili wachezaji wengine. Sijui labda kocha amekuwa anawaambia nini, lakini kwangu mimi kwenye kuboresha, huu ni mtazamo wangu mimi. Kuboresha kwangu mimi namba moja inakuwa ni uwanja wa mazoezi. Kochi wale wachezaji, tafuta system ambayo inakidhi mahitaji ya wale wachezaji. Hiyo ndo namba 1. Wakati hapo umecheza idadi ya mechi ambazo ni nyingi ambazo za kuona okay, hapa kweli tunahitaji, kwa sababu mechi 12. Ukienda mataifa mengine huko watu wamecheza si chini ya mechi sasa hivi hata 25, 26. Ni mechi nyingi sana. Yaani ndio maana watu wanasemaga bana msipende kutoa mifano huko barani Ulaya. Lakini ndio hata wachezaji wetu wanapenda kwenda huko, na ndio watu ambao wanatuambukiza sisi katika utendaji wa soka. Nenda katika ligi nyingi huko unakuta tayari washacheza takriban mechi 17, 18, jumlisha mechi labda kama ni za vilabu barani kwa bara husika, kama ni barani Ulaya unaweza kukuta mechi hata 26, 27. Si ndio maana nimecheza takriban mechi 12. Huyo kwa Simba ambaye amecheza mashindano ya kimataifa. Yanga ambaye alicheza mechi mbili kwenye hatua ya awali, jumlisha mechi ngapi? 8 nafikiri kwenye ligi. Ni mechi 10 hizo. Na jumlisha moja na kombe ya FA, mechi 11 tu.
Yanga mechi 9 hii sasa kwenye ligi.
9 jumlisha zile mbili za hatua ya awali ni mechi 11, jumlisha na kombe la FA ni mechi 12 naye.
Rivers United.
Kwa hiyo timu zimecheza tu mechi 12, 12.
Lakini unaona moto, moto, unaona moto.
Yes, ndo nasema, ndo nasema po. Unaweza kuwa ukaona moto, lakini Simba wanataka pia kubadilisha makocha. Right? Pia kuna idadi ya wachezaji ambao ni kubwa sana wametoka kusajili. Nao Kama wanaona kuboresha ni kusajili tu kusajili tu kusajili, manake kuna garanti gani ambao utakayowasajili nao watakuja afu moto utakuwa umewaka?
Unaamini kikosi cha Simba hakina mapungufu yoyote kwa jicho lako George Ambangile?
Hakuna.
La ndani kabisa.
Kwanza tu kwa kukutoa hofu, hakuna kikosi duniani ambacho hakina mapungufu. Mtu anitajie.
Najua, ni kweli.
Yani kila kikosi kuna mahala unaweza ukasema pale labda mchezaji mmoja aongezeke.
Ndio.
Pale labda, yani vikosi vingi sana duniani unaweza ukakuta yani mapungufu yapo. Lakini mapungufu peke yake hayafukiwi kwa usajili, yanafukiwa kwa coaching. Yanafukiwa yani kwa mikakati ambayo iko uwanja wa mazoezi, kutafuta partnership, kutafuta combination, kutafuta muundo sahihi, kutambua zaidi utambulisho wako, aina ya football ambayo wanataka kucheza kulingana na wachezaji uliokuwa nao. Kwa sababu kama hujatengeneza muundo wowote, kama hakuna utambulisho wowote wa nini unachotaka kukifanya, kama hakuna idea yoyote ya nini unachokifanya, utasajili hata wachezaji 50. Ni kwa sababu hujui nini. Kwa mfano unataka hata kujenga nyumba, una idea ya nyumba unayojenga. Yaani wewe utakuwa unabadilisha mafundi tu, unaleta matofali ya kutosha, kwa sababu huna idea nini unachotaka kukifanya. Lakini ukiwa na idea, mtu anaweza kukwambia mbona pale matofali 50 tu yalikuwa yanatosha. Wewe umeenda kununua matofali huko karibia ni laki na kitu huko. Ni kwa sababu ulikuwa huna idea nini unachotaka kukifanya. Lakini kwanza ukishakuwa na idea, ukiwa na muundo nini ambacho unataka kukifanya, timu yako unataka icheze aina gani ya football, then unaanza kuanza kuongea habari ya usajili. Lakini kwa sasa hivi wachezaji wengi wa Simba walikuwa in out, in out. Ndio maana kuna kipindi hapa tulikuwa tuna discuss, unaweza ukaotea kikosi cha kwanza cha Simba kinachoenda kucheza mechi fulani, unashindwa kuotea na unaenda kuongeza tena na wachezaji tena wengine. Kuna guarantee, kwa sababu usajili mara nyingi tunaongea tu inavyokuwa ni kwamba ni kama unausha shilingi juu, na kuna wachezaji ambao unaenda kuongeza watu hivi wasifiti hapa, kwa sababu hao wachezaji wengine walikuwa wanawasajili
Na tunakuja huko
kwa madai yao walipotoka walikuwa ni wachezaji wazuri, wanafanya vizuri, na wao kama si huku labda wanashindwa kuclick, walio click labda ni wachezaji wangapi katika wachezaji wapya wa Simba? Naweza kusema labda wachezaji maybe wanne No, yani kiujumla unaweza kusema labda wachezaji wanne, Israel, Inonga, Kanute pamoja na Kibu, ambao ndio tunawaona sana katika 11 ya Simba.
wale wa kimataifa wale. Kiujumla.
Wengine wote ni in and out, in and out. Kwa hiyo unaweza ukaenda hata kusajili wachezaji wengine watano wapya. Una uhakika wa watano wapya hawatakuwa kama Duncan, hawatakuwa kama Peter Banda kwamba watashindwa kukopi haraka, hawatakuwa kama Sakho. Then dirisha la usajili litakuwa limefungwa, tutaanza kuongea sasa lugha nyingine sasa. Ni nini sasa waboreshe? Na wakati hatujawahi kuweka mtazamo kwenye kuboresha kwamba kwa nini wasianze kwanza kuboresha uwanja wa mazoezi kwa wale waliokuwepo. Una uhakika kweli kwa wale waliokuwepo kweli kocha kama anatafuta muundo sahihi? Kwa sababu kwa mfano game waliocheza ya dabi,
Kwa hiyo ukipata nafasi ya Ambangile kumshauri Pablo, haumshauri kuongeza mchezaji yoyote pengine kwenye eneo la kiungo mshambuliaji aina ya playmaker kama Chama hivi, mshambuliaji kama Moses Phiri kama Moses Phiri
Na naona watu wengi wamegongea sana hapo hapo.
Anazunguka humo humo.
hivi.
Yaani ni umo umo tu yani upo. Nilimsikia hata Boni wakati anaongea hapo Pawasa kuhusu yani huyo attacking midfielder.
Ndio.
My friend, kwa bara la Afrika wachezaji hao unawataja ese ni adimu sana.
Ndio.
Yaani ni adimu kweli kweli. Yaani alizotaja hizo sifa za yule mchezaji. Yaani sawa amemtaja mtu kama Miquissone, yani wanatukiaga mara ngapi mara ngapi. Miquissone saizi huwezi kumtoa tena Al Ahly. Kwa hiyo unaongelea aina hiyo ya wachezaji. Yaani alivyokuwa anamtaja yule mchezaji, kwangu mimi haikuja picha ya Miquissone. Jinsi alivyokuwa anamuelezea attacking midfielder ambaye anaweza kaichezesha timu. Miquissone alikuwa achezesha timu. Kwa hapo manake kwenye box hilo naweza nikaliweka kosa. Ukisema attacking midfielder, Miquissone attacking midfielder. Anashambulia, yes ni Miquissone. Anarudi kuzuia, yeye Miquissone anaweza kafanya. Anachezesha timu, no. Kwa hiyo alivyokuwa anachezesha timu, anapiga sana pasi nyingi za mwisho. Of course Miquissone kuna muda pia alikuwa anapiga sana.
Yeah.
Lakini na kwenye kuchezesha timu hilo box halijatiki. Yaani hapo akilini inanijia jina labda la kama Bilia, inanijia jina la Afsha. No, tuongee habari ya wachezaji ambao wa daraja hilo kuwapata sio masiara. Au wachezaji ni adimu kweli kweli, sio tu barani Afrika. Kwa sasa hivi katika ulimwengu wa soka hao wachezaji ni ngumu sana kuwapata, ambao wanaweza akawa package hiyo yote. Ana defend, anashambulia, anachezesha timu, anafunga magoli, anatengeza nafasi. Huyo mchezaji ambaye anatiki maboksi yote au po sio masiara. Na ndio maana hapa alikuwa anaelezea kwamba Chama ni mzuri akiwa na mpira, wakati hana mpira sio mzuri sana.
Yeah.
Lakini bado makocha walikuwa wanamtumia kwa sababu nyuma yake labda okay, Wewe kuzuia vizuri sio hauko vizuri kwa hiyo kuzuia, tutakuwekea watu wa kuzuia, wewe ukafanya unachoweza kufanya. Lakini kumpata mchezaji wa namna hiyo ambayo package yote imetimia, kwa sababu ndio inavyoonekana, labda hata wewe ndio unavyotamani labda Simba wapate mchezaji, lakini mchezaji ambaye anatiki maboksi yote au matano, anazuia, anashambulia, anachezesha timu, anafunga magoli, anatengeza magoli, sio masiara huyo mchezaji kumpata. Kwa muda mwingine lazima tuwe realistic, lazima pia kuwe na uhalisia aina ya wachezaji ambao sio kwamba hawapatikani, nasema ni ngumu kweli kweli kumpata mchezaji ambaye anatiki maboksi yote hayo matano. Kwa muda mwingine tunaweza tukafikiria sana kuhusu okay, timu kuboresha, tulete ni wachezaji. Wanaweza karudi kweli sokoni wakanunua wachezaji watano. Mungu awasaidie wachezaji watano wa kliki. Wasipokliki utakuja hapa Paumkai, Simba wana shida gani? Najua ndio litakuwa swali lako hilo. Wamesajili wachezaji, shida iko wapi? Kumbe shida ambayo tunaifumbia macho, hatukutoa muda wa kitu ambacho ni thamani kubwa sana kwenye mpira wa miguu, coaching.